Tunapata riziki zetu. Alipoona kila kitu kimekuwa salama, sasa ameanza kutuletea vitisho vya kila aina. Wiki iliyokwisha tuletewa mpaka mapolisi wa kaunti, tulienda mpaka kwa MCA mwaka huu nunu, tukatembea mpaka kwa maofisa wa Kongowea tukawaendea, lakini hakuna mtu tumesikia. Tulienda mpaka kwa mama Biasha hapo Kongowea tukamlilia, tukapeleka kilio chetu huko, lakini hakuna mtu tunaona ana react kokote. Sasa tunaomba gavana wa hii Mombasa aje tutetee haki zetu humu ndani. Tumechoka, kuna naswa, tunanyanyaswa sana humu ndani na vitisho, tunatishwa na kuna watoto hapa.
Zaidi ya wafanyabiashara 300 katika soko la Kongowea kaunti ya Mombasa wapo kwenye hofu ya sehemu zao za kutafuta riziki kubomolewa na bwenyenye mmoja anayetaka kupanua biashara yake. Hivyo basi wanamwomba gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir aingilie kati swala hilo ili waweze kusaidika.
Saa hii soko si yake, soko ni ya wananchi wale masikini. Tunataka kuendelea na biashara yetu hapa. Tuna watoto ambao saa hii wanataka kwenda mashuleni. Hatutaki kunyanyaswa, tumechoka na kunyanyaswa. Abdulswamad, nakuambia.